Baada ya msanii Zuchu kuweza kutangaza wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa penzi lake pamoja na msanii Diamond Platnumz limeweza kuvunjika, basi mambo mbalimbali sana yameweza kuibuka ikiwemo maswali ya mashabiki ambao wakiwa wanajiuliza ni sababu gani iliyopelekea Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz kutengana, kwani ilikuwa ni kapo ambayo inapendwa sana, lakini pia walikuwa wana mapenzi ya dhati kwa sababu wamedumu kwa muda mrefu takribani miaka 3, na hivyo basi watu wengi walifikiri kuwa penzi la msanii Diamond pamoja na Zuchu basi wataweza kufika mbali na mpaka kufanikiwa kufunga ndoa wawili hao. Lakini baada ya Zuchu kuweza kuthibitisha wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz wameweza kufikia mwisho, maswali ya mashabiki wengi sana yameweza kuinuka, ni sababu gani iliyopelekea wawili hao waweze kutengana au ni kiki tu ambayo wanaifanya ili mradi tu waweze kutoa ngoma. Lakini cha kushangaza imeweza kutoka sababu mbalimbali ambazo zimepelekea penzi hilo kuvunjika, lakini mwanadada Wema Sepetu ameweza kuingizwa katika sakata hilo na mashabiki wengi sana wakiwa wanaongelea kuwa huenda mimba ya Wema Sepetu imeweza kusababisha penzi la msanii Diamond pamoja na Zuchu kuweza kutengana, kwani Wema Sepetu hivi karibuni aliwahi kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa ujauzito ambao anao kwa sasa hivi kuna uwezekano mkubwa kuwa atazaa na msanii Diamond Platnumz na sio mwanakaka Whozu kama wengine ambavyo tuliweza kufikiria. Sasa watu wengi sana wameweza kufikiria kuwa huenda mwanadada Wema Sepetu ametumika kama chanzo cha msanii Diamond pamoja na mwanadada Zuchu kuweza kutengana, kwani baada tu ya Wema Sepetu kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuweka wazi kuwa yeye pamoja na msanii Diamond walikuwa na mahusiano ya siri chini kwa chini, na hivyo basi ujauzito ambao Wema Sepetu anao basi umeweza kumsababisha Zuchu ashinde kabisa kuvumilia suala hilo na kuamua kuachana na msanii Diamond Platnumz. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali kuwa itakuwaje kama Zuchu atakapoachana na msanii Diamond Platnumz, sanaa ya mziki ambao watu wengi walikuwa wameshauzoea katika stage, endapo msanii Diamond pamoja na Zuchu wanapokuwa katika stage, mara nyingi sana tumekuwa tukiona ladha ya mziki mzuri ambao wamekuwa wakiutoa, kwani wasanii hao wameendelea kuwa wasanii bora zaidi, na tumeshuhudia katika majukwaa mengi sana ya Wasafi Festival msanii Diamond pamoja na Zuchu wanapokuwa wanaimba kwenye stage basi wanakuwa wanawavutia sana mashabiki zao. Sasa mashabiki wengi hawajatokea kupendezwa na hicho kitendo cha msanii Diamond pamoja na Zuchu kuachana, kwani ilikuwa ni kapo ambayo inapendwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ilikuwa inapendwa sana na mashabiki wanaoshabikia mziki wa WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.